Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, lakini pia mtazamaji wa Sad Moment TV, kwa mara nyingine tena leo hii tumewaletea mrejesho. Huu ni mrejesho wa pili toka tulipofanya interview na mama wa huyu binti, na sasa hivi ametoka hospitali ya Muhimbili ambayo ipo mjini huko Upanga. Sasa amefika hapo hospitalini kwa sababu ya kutupa mrejesho, kwa sababu jana tuliishia, alisema kwamba mdogo wake anatakiwa afanyiwe operation ili aendelee na matibabu, ikiwezekana apone kabisa. Sasa hivi ambacho kipo hapa tumeletewa taarifa mpya, tuweze kumsikia kwa upande wake, tuone kwa upande wake anasema kipi. Habari za saizi?
Safi, kwema.
Kwema, mzima?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Umependeza sana.
Asante.
Ndio mavazi yako ya kila mara unakuwa unavaa hivi ama labda hii imetokea tu leo?
Hamna, napenda kuvaa hivi.
Manake kwa wiki hizi unaweza kuvaa mara ngapi?
Inategemea, lakini hata karibia wiki nzima napenda kuvaa hivi.
Kwa manake unazo aina tofauti tofauti nyingi. Na unajisikiaje pindi unapokuwa umevaa hivi?
Napenda vizuri kwa sababu mimi mtoto wa Kiislamu napenda kuvaa hivi.
Na kuna namna yoyote ambayo inakuwaga inatokea kama usipovaa hivi labda unajisikia ovyo, unajisikia kama upo free?
Kuna nyakati ukivaa labda nguo kama hizi sehemu hizi zinaonyesha, pia lazima ujisikie vizuri. Ila kwa kuwa kijana kuna kipindi chengine pia navaa, lakini mara nyingi pia napenda kuvaa hivi nilivyo.
Okay. Sawa, kwanza nimefurahi kukuona na nimeona kwamba unazidi kujumuika vizuri kabisa kuhakikisha mama yako anakuwa salama na kila kitu kinaendelea vizuri.
Nashukuru.
Jana tuliishia, ilikuwa ni juzi eh? Juzi eh? Ah, ni jana kumbe, yeah. Jana ulikuja wewe na anko wako tukafanya kipindi, tukatoa taarifa kwamba sasa hivi mtoto yuko hospitalini na process za kuanza kufanyia operation zimeshaandaliwa, si ndio? Baada ya jana, leo hii tulirusha kipindi, watu wakawa wanakitazama. Nataka nijue mrejesho kwanza wa michango, halafu tukitoka hapo tuhamie upande wa hospitalini.
Michango kusema kweli alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watu wamejitahidi na waendelee kujitahidi kwa sababu tumepata hela 370,000 leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru sana. Tumepata si haba. 370,000.
Kwa maana yake sasa hivi tunaye kama 600,000 kasoro 30,000
Alhamdulillah nashukuru.
ndani ya siku mbili.
Nashukuru.
Okay. Na hiyo ndio imetusaidia hata kiwanja tusikiuze kabisa.
Kweli.
Sawa, nataka nifahamu sasa, baada ya kupata hicho ambacho umekipata, ulitoka asubuhi majira ya saa ngapi kwenda hospitalini na nini kiliendelea kule?
Leo nimeamka mapema kwa ajili ya kujiandaa kule kwenda hospitali, masuala kumpikia mtoto uji nini, kwa sababu nilivyoamka asubuhi kama mida saa 2 hivi kabidi nipige mama simu kuwauliza wamelala vipi mpaka walivyoamka hali zao zinaendaje. Kiukweli mama nilivyompigia simu akaniambia sisi tumeamka vizuri tu, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nikamwambia baadaye nitakuja, akasema sawa mwanangu, baadaye ukija kuna vitu nataka nikuagize, nikamwambia sawa. Baadaye kama saa 4 hivi mimi nakaribia kujiandaa kutoka, nikampigia, vipi mama, mimi ndo nakaribia kuja, ulikuwa unataka kuniagiza nini? Akaniambia mwanangu, kuna vitu alikuwa ananiagiza tu, vitu vya mtoto. Nikamwambia sawa, vipi kuhusu chakula? Akaniambia mwanangu, mimi sijisikii chakula kwa sababu leo mdogo wako yule usiku alikula, tunashukuru Mwenyezi Mungu alikula vizuri, lakini leo asubuhi amekataa kabisa, yani kwanza ameamka vibaya, haongee, fanyeje, kazi yake kulia tu. Nikamwambia vipi kuhusu madaktari? Walisema leo wataenda naye theater. Akasema mpaka muda huu sijajua, lakini hali ya mdogo wako sio mzuri, kwa hiyo hata hamu ya kula sina. Nikamwambia hamna mama, mimi nitakupikia tu, muda ukifika mimi nitakuja huko, Mwenyezi Mungu atafanya pesi tu, madaktari watakuja. Akaniambia sawa mwanangu. Basi imefikia wakati kama saa 5 hivi nikajiandaa nikatoka nikaenda kule Muhimbili. Kiukweli nilipofika kule Muhimbili nikamkuta mtoto tayari kashaenda theater. Badala ya muda kama kwenye saa 8 hivi katoka. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ile jicho lingine kashafanywa tayari operation kwa ajili ya kulitoa hilo jicho. Kwa hiyo ile jicho nyingine wamelishona, wamelizidisha kulishona. Kwa hiyo tunashukuru. Mimi mpaka nimemwacha pale kwa sababu ndo mara kwanza katoka kule theater. Kwa sababu sijamwangalia, sijamuona vizuri kwa sababu wamemfunga kule usoni macho yote mawili. Sasa nimemwacha akapumzika. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na pia nimemuuliza mama kuhusu madaktari, labda masuala ya dawa, Akaniambia dawa bado mpaka madaktari wapite waje kumwangalia ndo baadaye ndo alete dawa. Kwa hiyo ndo nimeachia hapo, nimemwacha hapo ndo narudi.
Okay, kwa hiyo ulifanikiwa kuingia ndani ukamwona mdogo wako akiwa amefungwa macho yake.
Nimemuona kabisa na nimemwacha amelala. Nimemuona amefumba macho yake na amelia, amelia kweli, kalia.
Alivyotoka pale alikuwa analia.
Alikuwa analia sana mpaka mama aliniambia nipike chai kwa ajili ya kitoka kule, na hajaweza kula, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu chai hata nusu kikombe kanywa tu chai kavu. Kwa hiyo nimemwacha pale kanywa tu chai kavu, angalau kupasha utumbo, nimemwacha kapumzika.
Jana ulisema kwamba madaktari mliongea nao mkawaambia kwamba nyuzi waga zinafumuka mkimshona, mkawaambia ikiwezekana msimshone, muangalie namna nyingineyo. Lakini sasa hivi unasema kwamba wamemshona ile jicho la pili. Haitotokea kama mwanzo alishonwa lakini likaanza kutanuka jicho, likala toka nje likachana nyuzi zote zikafumuka.
Kwa kusema kweli mimi ninajitahidi sana hata kuongea na mama kwamba wakipita madaktari jitahidi kuwakumbusha kuhusu hili swala jicho jingine, kwa sababu macho yote yalikuwa sawa toka anazaliwa mpaka hivi alivyokuwa, kwa sababu hapa tu kati ndio ile jingine limezidi mwenzie, lakini swala la kutoka yote alikuwa anatoka vile vile. Kwa hiyo ili jingine tu ndio limezidi kuliko jingine yake, lakini yote zao zote sawa. Kwa hiyo mama alichoniambia, akaniambia tusubiri tu mwanangu, lakini alivyoenda kule ndio wamefanya tu kumshona. Hasa hata mimi mwenyewe nakaa tunaangalia, kwa sababu itabidi kwa mfano Mungu akipenda kesho niende pale nikaangalie yule mtoto kaamkaje na yuko vipi. Sasa sijajua kwa uwezo wa madaktari wao, labda wameamua labda kama ili fanywe kwanza moja moja, kwa sababu bado yule ni mtoto mdogo, labda kama ili jingine wanalitafutia tafiti nyingine, labda kama atafanya operation au vipi, labda tunasubiri hivyo.
Wewe kwa upande wako umeshukuru kwa namna gani?
Nashukuru kwa sababu mtoto kama leo, nashukuru Mwenyezi Mungu nahisi atalala, kwa sababu atualofikia kama kafanywa vile na pale nimemkuta kalala, basi naamini hata leo mama usiku atalala, wote watalala. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Kwa maana yake kwa leo hii kutakuwa kuna ahueni kwa mama.
Kutakuwa kuna uweni kwa mama na mtoto. Nawaombea Mwenyezi Mungu pia wapate usingizi, kwa sababu mwanzo unini kupata tiba ndo ukashapata. Kwa hiyo naombea kwa Mwenyezi Mungu leo aanze kupata usingizi.
Watu wote wakipiga simu sana kupata wewe kwa sababu mama yuko busy kule hospitalini na wewe kunashughulikia kila kitu.
Mara nyingi naomsi sana mama simu yake awe nayo yeye karibu. Watakao nipigia mimi wanipigie, ila mama pia simu yake anayo mwenyewe. Muda wote mama simu yake anayo mwenyewe. Kwa hiyo watu wote wanaopiga anaongea nao mama, sio mimi. Japo labda kuna watu wananipigia ila sio sana kama mama ambao wanampigia. Kwa kila kitu mama ndo anaongea nao wao.
Na ile namba yenu haipatikani WhatsApp ile.
Haipatikani WhatsApp.
Toka amekuja huku baba yenu mliongea naye?
Baba tumeongea naye, hata leo asubuhi. Anauliza tu kuhusu swala la mtoto wake na tunampa imani kwamba sijali baba, Mwenyezi Mungu tu amefanya wepesi. Mpaka leo nimeongea naye, mtoto kashatoka theater. Kwa hiyo alhamdulillah anaendelea vizuri. Baba kusema kweli anatuombea tu dua, anashukuru sana, anashukuru wote wanaotoa michango, anashukuru sana na anashukuru sana, yani anashukuru sana sana.
Na kumbe ana taarifa kwamba kuna watu wameingilia kati ili swala.
Lazima tumpe taarifa kwa sababu baba hajiwezi. Hajiwezi kwa sababu yani hana uwezo. Sasa tutafanyaje bila kumwambia? Kwa hiyo lazima tumwambie, tumpe taarifa zote. Kwa hiyo anajua kila kitu. Na yeye mwenyewe anashukuru.
Na huyo ndugu yako wa kwanza huyo mkubwa ni wa kike?
Ni wa kike.
Yeye yuko wapi pia?
Yupo kule kule mkoani.
Ah, kule maana yake yuko Lindi kule.
Yupo kule kule.
Ni amekaa tu nyumbani ama ni mke wa mtu amekaa kule nyumbani?
Yupo mke wa mtu tu ila wa kawaida tu.
Kawaida kivipi?
Ni mke tu kama mke mwingine tu, kakaa tu na yeye ndo maisha yake ya kawaida tu. Sio kusema mtu anajiweza nini. Yupo tu kule kule kijijini.
Sawa, endelea kwa sisi sasa watu ambao wanaendelea kupata hamasa ya kuchangia kama hivyo. Kuna mwingine alishanitumia hela nilikwambia, ehe, ili nikukabidhi na nini kwa sababu ziko kwenye simu, lakini yote kwa yote hamasa yetu ya moja tu kuwasisitiza watu waendelee kuchangisha, si ndio?
Ndio.
Waambie.
Naombea kwa Mwenyezi Mungu mupate pesa kama hivi mnavyotuchangia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu toka hapo mlipoanza mpaka leo alhamdulillah tumepata zile za kulipa, japokuwa bado tuna madeni lakini bado na tunashukuru palipobaki na tulipolipa.
Japokuwa palipobaki pengi, lakini alhamdulillah kilichomtoka mtu kimemtoka. Tunashukuru sana na pia tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu muendelee kupata riziki, muendelee kutuchangia. Mtuchangie, tunawaomba sana Watanzania na wote wa nje ya nchi wote tunawaomba sana ili mtoto wetu aendelee kukaa vizuri.
Sawa, kuna gharama zozote ambazo mzilipa ukiachana zile za juzi siku ya kwanza mlipofika?
Jana na juzi ile ndo nakumbuka tumeanza kutoa hela. Ile 200,000 ndo tulitoa. Kwa hiyo nahisi Mwenyezi Mungu akipenda kesho asubuhi ndo tunaanza malipo mengine.
Sawa, ndugu zangu, kama ambavyo tulilianzisha, nashukuru Mungu, target yetu ilikuwa ni kumsaidia yule mtoto aweze kuwa sawa, na mpaka sasa hivi hapa mtoto wetu ameshatibiwa, ameshafanywa matibabu, ashafanywa operation, jicho moja limeshatolewa, limebakia moja. Na tunashukuru pia hospitali ya Muhimbili kwa sababu amefanya haraka sana.
Tunashukuru.
Wamempendelea sana Kwa sababu kafika hospitali siku hiyo tu, kesho yake ambaye leo ikafanyia operation, si ndio?
Tunashukuru. Kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa kweli.
Yeah, tunashukuru sana hospitali ya Muhimbili. Taasisi yote kwa ujumla ambao mnashiriki kuhakikisha watu wanafanyia matibabu na kila kitu kiendelee, tunawashukuru sana. Lakini pia tunawashukuru ndugu zetu ambao mmekuwa mkichangia kadri mwezavyo kuhakikisha mtoto anafanya matibabu. Pesa tunaipata ina ufadhali mkubwa tofauti na tusingepata, lakini tuongeze juhudi, tuongeze kutoa tulichokuwa nacho ili mradi tu huyu mtoto haweze kufanyia matibabu zaidi na zaidi, kwa sababu kilichopo hapa sasa hivi ni tunaenda sasa kwenye kulipia, si ndio? Tunaenda kwenye kulipia, so hatujajua pale kwenye wodi lazima gharama zilipiwe, alafu pia kwenye masuala ya kama anakula pale pale hospitalini pia aga analipia, lakini pia kuna masuala ya madawa na kila kitu lazima alipiwe, na masuala ya operation kwa ujumla, kwa sababu kulikuwa kuna milioni 1 hivi na 500,000, si ndio? Vyote hivyo pia vinahitajika vilipiwe, na mpaka sasa hivi tunaye tulipata 200,000, tukapata na ile 300,000, 370,000, na hii ambayo ninayo mimi ambayo nilikuwa imetumiwa leo hii. Basi maana yake hapo bado tunahitaji pesa kwa sababu haifiki hata milioni 1. Umeona, bado iko makadirio hayo yote 600,000 700,000, sidhani kama itafika huko popote hata milioni 1. Kwa hiyo naombeni sana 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 muweze kujichanga kadri mwezavyo kuhakikisha huyu mtoto anaendelea kupatiwa matibabu na mamake akiwa katika nafasi nzuri ya usalama zaidi, ili tusimpe stress, atoke mapema arudi nyumbani, tuje tuongee naye. Tukishaongea naye akiwa yuko nyumbani na binti tutamuona akiwa yuko pale pale. Basi kwa pamoja tushukuru tumeifanya kazi yetu kwa muda mfupi, lakini kwa nafasi kubwa, kwa sababu nina hakika hakuna pesa iliyotoka pembeni isipokuwa ni hii ya watazamaji.
Ni kweli.
Kuna pesa yote imetoka pembeni?
Hapana, hapana. Ni hiyo hiyo, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Eti, eh? Umeona bwana, kwa hiyo tujipongeze popote ilipo, ingawa ni ndogo lakini si haba kama ambavyo amesema huyu mwanadada. Kwa hiyo endeleeni kuchangisha mwezavyo ili mradi tuokoe maisha ya huyu mtoto. Lakini pia tutajua mengi zaidi kutoka kwa mama kwamba je, ameshonwa kama mwanzo na haitakuwa na madhara kwa upande wake. Sasa hivi teknolojia zinabadilika, mifumo ya madaktari inabadilika, miaka miwili nyuma sio sana, sasa hivi wataalamu wanazidi kuongezeka wakubwa zaidi. So sisi tunaachia hili swala, madaktari wenyewe ndio wanajua huyu mtoto ataendeleaje, lakini yote kwa yote tunashukuru kwa pamoja. Mtazamaji ambaye huja subscribe kwenye Sad Moment TV, jiunge sasa hivi hapa, lakini pia kama bado huja subscribe hapa Maximum TV, jiunge sasa hivi hapa ili mradi tu upate matukio yote kwa wakati. Na Sad Moment kule ndio mipamba moto, nenda kule kajiunge kule, matukio ya Sad Moment peke yake utakuwa unaona kule, lakini hapo utakuwa unaona habari tofauti tofauti kama saizi za michezo. Leo hii kulikuwa kuna mechi Yanga na timu nyingineyo hapo, lakini pia masuala mengine yote ya kijamii yanapatikana hapa Maximum TV ukijumlisha na Sad Moment. So jiunge Sad Moment TV ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote kutoka hapa Maximum TV. Namba iko katikati chini hapo, fanya mchango kwa ajili ya huyu mtoto. Mungu atakubariki zaidi. Mimi ni Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.